Naitwa Oswald Mwanjejele, ni kamanda wa zimamoto mkoa wa Arusha. Tumepokea taarifa ya moto mnamo saa 8:39 na tumefika hapa saa 8:43. Ni muda wa dakika 5. Na simu tumepigiwa na diwani wa kata hii, wanaita mtaa wa Darajani. Alivyotupigia simu tumefika, nyumba inayoungua ilikuwa na vyumba 12. Lakini vyumba 6 vimeungua kabisa na vitu vyote vilivyokuwemo. Lakini vyumba vingine 6 vimenusurika kama ulivyoona, tumefanikiwa kuokoa. Kubwa ni kwamba tu wananchi waendelee kusikia, watoe taarifa kwa wakati ili sisi tuweze kufika katika eneo hili kwa wakati. Na tunamshukuru Mungu ili tukio tena limetokea mchana. Kama unavyoweza kuona mwandishi, nyumba ziko nyingi zimepakana kwa kiasi hiko. Tunamshukuru Mungu tumekabiliana nao na tumekuja na nguvu kazi ya kutosha ili tuweze kudhibiti moto kwa wakati. Na kama unavyoona hapa ni nyumbani kwa ndugu zake na diwani. Na diwani amekuwa mtu mwema kutupigia simu. Nafikiri ni vizuri hii taaluma ikafika kwa watu wote. Simu yetu ni 114. Mtu akipiga 114 kwa wakati, sisi tutafika kwa wakati na tutafanya kazi kwa wakati. Nafikiri umeona jinsi tulivyoshirikiana katika kuifanya hii kazi. Tunawashukuru wananchi kwa kuwa tayari kushirikiana nasi na kuwa wasikivu tunapoambia jamani, mtuache tufanye kazi, na wao wameona kazi yetu sio nyepesi wala sio ngumu sana. Kazi kinachofanyika ni weredi, ndio maana tuna nguvu sawa, lakini umeona idadi yetu ya kutosha na tumefanya kazi kwa haraka na kwa weredi. Kikubwa ambacho nimekiona ambacho kimesababisha moto tuudhibiti lakini kwa kuchelewa kidogo ni namna ilivyojengwa. Unaweza kaona mitaa ilikuwa kuingia hapa ni kazi, lakini tumefanikiwa kuingia. Tulivyoingia tumekuta singboard imetanda juu. Na hii singboard ni hizi singboard za kimda mrefu ambazo ni rahisi sana kuchochea moto. Ndio maana unaona moto ulishika karibu kila eneo kutokana na singboard iliyotumika kuwekwa. Tungeshauri kwa sasa hizi ni vizuri watu wakatumia gypsum board. Gypsum board zinasaidia kupunguza kusambaa kwa moto kwenye nyumba kuliko hizi marine board za kawaida. Namshukuru Mungu sana kwa wananchi wa Arusha wamekuwa wakitusikia, na kama ninavyokuambia leo hii saa 4 nilikuwa natoa elimu katika soko la matunda hapa, inaitwa hapa pembeni jirani hapa Kilombero, soko la Kilombero. Tulikuwa na watu wa NMB kuambia watu umuhimu wa kujikinga na tahadhari ya moto, kuwa na vifaa vidogo vya kuzimia moto ambavyo hivi vifaa vinasaidia kuzima moto katika hatua za awali. Lakini pia elimu hii tumekuwa tukiisambaza mara kwa mara kuambia watu kupiga simu 114, kwani ukipiga 114 ni rahisi wazima moto kupata taarifa na kufika kwa wakati. Rai yangu kubwa kwa wananchi, wengi wameanza kuijua sasa 114, lakini wengine wamekuwa wakiitumia isivyo halali. Anapiga simu anaitisha wito wa uongo, kitu ambacho kinatufedhehesha. Lakini naamini walio wengi ni weredi, werevu. Werevu huu utatumika kuweza kuokoa maisha na mali ya Watanzania walioko mkoa wa Arusha. Sisi tuko tayari kutumika pamoja nao na sisi tuko tayari kuwatumikia wananchi wa Arusha kwa nguvu zetu zote kama ulivyoona leo tulivyojitolea.
Fatuma Haji, chanzo cha moto hatuelewi kwa sababu tuko jirani ukuta kwa ukuta. Tumeanza kuona tunapaliwa, Moshi unakuja, kijana akatoka kule kuja kuangalia huku, akasema mbona kuna moshi. Aliporudi akasema naona kwa Ntidaya kuna ungua. Ndio tukaona moshi unazidi unapanda, tujui chanzo cha moto.
Lakini vipi upande wa mmeshafanikiwa
Sisi tumesaidiwa, tumebomoa na majirani, wananchi wote wamekuja mkono kwa mkono, na muda mfupi fire wamekuja. Kwa hivyo tumeenda vizuri, hamna aliyeumia. Vitu vimeharibika, nyumba imeharibika, lakini roho zipo.
Hakuna mtu yote alikuwa yuko ndani.
Kwa huku ndo naingia sasa, kwa sababu kulikuwa paingiliki.
Labda una fire wamekuja kwa wakati.
Kwa wakati leo tunawasifu. Kama hawajaja ilikuwa hali ni mbaya, ilikuwa nyumba hadi nyumba tunaungua.
Lakini tunaona mlianza kuzima wenyewe kwa maji.
Tumezima, majirani, watu, kila mtu alikuwa anatoka na ndoo nyumbani kwake, na hapo anachukua na watu, kila mtu alikuwa anatoa kwa namna yake, anatoa nani usaidizi.
Hapa nyumbani kwa diwani.
Hapa ndo kwa diwani kwao, kwa mama yake diwani, hapa ndo kwao kwake pale ya mama yake diwani.
Nyumba iliyoungua ya nani?
Ndio kwanza mkubwa, kwa sababu tungejua tunajua moto umeletwa na nini, na umeme au na nini, hatujui. Tunachoomba sasa, zile uchochoro ndo ziloletea hata tumechelewa kuzima moto, hii kubananisha na kufunga ndio imetuletea matatizo. Kwa hivyo kila ukuta uwe na nafasi kiasi, kitokea tatizo tuweze kusaidiwa.
Kuna kata yenye watu wana umoja kama kata ya Unga Limited. Ili si mara ya kwanza. Kuna mahali nyumba inaungua katikati kabisa huko magari hayapiti wala nini. Na hii kwa umoja tulionao wananchi wa kata ya Unga Limited, huwa tunashirikiana, huwa tunafanikiwa na kuzima moto. Ila kwa tukio la leo tunamshukuru sana mkuu wetu wa wilaya, japokuwa yuko Dodoma kwenye ziara kule Dodoma, tumempigia simu baada ya dakika 5 fire wamefika na wametusaidia. Na kama fire asingetokea leo, leo tumezidiwa na huu moto ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini fire wametusaidia vya kutosha yani leo.
Wamesema chanzo cha moto ni nini?
Yaani chanzo cha moto hatujui ni kitu gani. Yaani tulikuwa tunapita barabarani shangaa tu ni moshi umetoka, moshi umetoka, nyumba inaungua. Kila mwananchi anatoka na ndoo anazima, kila mwananchi anatoka na ndoo anazima mpaka tukafanikiwa hapo hivi.
Nyumba iliyoungua ni ya nani?
Hii nyumba iliyoingia ni ya kwa mama yake na mheshimiwa diwani Mahmud. Kutoka kwanza tunaomba tutengeneze wakati tuna serikali mtu anajenga nyumba yake waweke miundombinu magari yaweze kupita.
Hakuna mtu yote ameathirika.
Hakuna mtu yote aliyoathirika, baadhi ya vitu ndio vimeharibika na nyumba ndio imeisha.
Kama vitu gani vime?
Yaani kuna baadhi ya nguo zimeungua, mabati nayo pia yameharibika, nyumba kwa ujumla imeteketea yote.
Chanzo cha moto. Yani mimi nilikuwa nimezunguka hivi sasa sijajua ni kitu gani. Ile nikashtuka tu moto na nani? Nikaja nikamkimbilia jamaa yangu anaitwa Musa huyo hapo. Ambie moto huwa na kuna nyumba inawaka huko.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kuzima, ila chumba kimeteketea.
Ah, okay. Chanzo labda cha moto ilikuwa ni?
Bana hatujui, sisi tumekuja kuona moshi sababu sisi tuko upande wa pili huko.
Sawa.
Tumeona moshi ndio tukaanza kupambana. Sababu ni majirani na sisi pia tunakinga upande wetu.
Kuna mtu yote ameathirika?
Hapa mpaka sasa hivi sina uhakika, lakini bado tungeshajua. Hao bwana washa moto na nini na nini na chupa ile ya zamani unakumbuka?
Chumba cheche watoto ambao wakai watu. Ndio chumba kilichoweza kuungua ambayo sio watu walikuwa wanafuta nini huko ndani. Ndio papo nalia. Yaani natuka nakuja na pishana na watoto wanatoka.
Hakina mtu. Watoto gani?
Ah, watoto kuna sijui kuna watoto gani walikuwa kwenye chumba hapo.